Si dabi ya Kariakoo, pressure, wachezaji uwanjani, bato za hapa na pale, Mayele kakutana na huyu hivi, mkimaliza pale mnapeana mikono.
Lazima ile dabi ya Kariakoo lazima kuimisi. Najua nilikuwa Tanzania, nilikuwa nyumbani, mechi ya Ngao ya Jamii, Simba na Yanga, ile Simba alishinda ya msimu, yani nilimisi sana.
Finali.
Sasa bwana, kama nilikuwa pale shamaliza mapema tu.
Kumbe nao ulikuwa unawakumbuka.
Lazima pale ashamaliza mapema tu, watu wametetema, wamefurahi, tumerudi tena na kombe letu.
Sasa nilikuwa pale mimi.
Yani kwa sababu ni mechi ambayo ina pressure kubwa, ikianze yani wiki nzima pressure, unaona Tanzania yote imewaka moto, unaelewa. Yani kambini tunaingia mapema, bonasi kubwa, unaelewa. Kila mtu atakuja, mkishinda mnapata hiki, mkishinda mnapata. Yani ile pressure ile, na mimi najua nikienda huko nakutana na Inonga, Kitawaka.
Kwa hiyo Inonga unajua hapa kazi ipo.
Tunakutana na yeye, anajua kazi anayo. Sasa lazima apige tackling, kama apige tackling achukue mpira.
Kuna mtu alikuwa unaonyesha kama uko mind hivi.
Mechi ipi?
Mechi ambayo ulitupia goli mbili ilikuwa mechi ambayo ulikuwa na moment nzuri sana, lakini kuna moment ulikuwa unaonekana kama unakasirika kwamba kila nikienda mwamba anakuja.
Kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza yani alikuwa ananichukua mpira yote nini, yani sielewi, tulikuwa tupo vizuri. Kipindi cha pili Nabi kafanya sabu. Unajua Nabi akifanya sabu mtego.
Nabi akifanya sabu.
Kaingiza Morrison na Moloko, yani mechi kageuka. Kageuka, si hapa kazi wanayo.
Huku nako kuna ushindani na dabi kadhaa kadhaa. Kama hivyo umesema mkutana na Zamalek mpata ushindani.
Yeah. Cheza mechi ya Zamalek, mechi yangu ya kwanza, yani ushindani mkubwa sana. Zamalek wana mashabiki wengi. Yani waliingia uwanjani kwa sababu tulicheza nyumbani kwetu. Yani walikuwa wengi kuliko sisi kwa sababu sisi hatuna mashabiki. Yani ule ushindani, yani uneka mguu, yani ana mtu ashafika muda. Sasa nasubiria hali.
Unawasubiri.
Kesho taenda kuwatazama, sio anacheza na mnyama. Kesho taka uwanjani pale naangalia, kwa sababu lazima niwasome some, kwa sababu ndio wapinzani wangu sasa hivi.
Sawa. Kwa namna gani ambavyo una wamisi marafiki zako? Kwanza Faisal Salum. Ulisikia kwa nani?
Zanzibar Phoenix. Zanzibar Phoenix.
Zanzibar Finest. Unafahamu vizuri sakata lake lilivyokuwa.
Feitoto.
Ikatoka ile taarifa kwamba kipindi cha sakata lake lile mwenza wake alimtupa, alimkimbia. Wewe alikupaga hiyo story?
Nani alimkimbia?
Mpenzi wake.
Anazingua.
Pia anazingua.
Anazingua sana. Unajua ukiwa na mpenzi shabiki wa Yanga au wa Simba, ukiondoka na yeye anaondoka.
Kumbe kwa yeye hapo alikuwa na Yanga.
Alikuwa wa Yanga.
Kumbe ulikuwa unamjua shemeji yako.
Lazima.
Kwa mwamba alikimbiwa.
Alikimbiwa. Alikimbiwa basi atafanyaje? Faisal bado mdogo, warembo wapo wengi Tanzania, atapata mwingine. Atapata mwingine.
Sasa hivi vipi performance yake ndani ya Azam FC, lakini pia kama unapata nafasi ya kuzungumza naye vitu gani huwa unamshauri kama mtu wako karibu?
Unajua kipindi ambacho alikuwa na ile sakata yake, nilikuwa namwambia usikae hivi nyumbani. Anza kufanya mazoezi kidogo kidogo, kwa sababu yeye ni mtu mnene kuliko mimi. Mimi naweza nakaa hata miezi 3 hawezi kuniona kwa Nilikuwa namwambia afanye mazoezi kwa sababu haujui siku ambayo sakata yako itaisha. Na Faisal alikuwa mnene sana, unaelewa. Nilikuwa namwambia bwana, fanya mazoezi upunguke kidogo, ukipunguka yani utarudi ule Faisal kila mtu anamjua. Na mimi leo nafurahi namuona kwenye top scorer na yeye ipo, unaelewa, na yupo na siku za mwisho anakuwa na performance nzuri.
Yes.
Na mimi sijaangalia mechi wa mechi za leo, lakini nimemwona Mpenja akaposti Kaongea akasema Faisal amecheza vizuri nini, yani na Yanga wamecheza leo yani.
Mechi na Yanga.
Na baada ya leo sijapata muda wa kuongea naye, hata kesho kutwa na kuongea naye ndio kumpongeza, kumwambia endelea hivyo, na AFCON ipo na anatakiwa na yeye arudi timu ya taifa acheze.
Unamwombea.
Kwa hiyo namwombea kwa sababu mchezaji mzuri, anatakiwa aende acheze nini AFCON.
Sawa, tuligusia moment nzuri wakati unacheza Young Africans. Pengine kwenye soka la Tanzania kuna moment ambayo ilikukuta ukawa na kipindi kigumu sana. Fiston ukasema yes, kweli hizi ni changamoto za maisha.
Ya kweli msimu wa kwanza, mzunguko wa pili tulibaki na mechi sijui kama mechi 4 hivi, 8. Tukishinda ile mechi 4 moja kwa moja mabingwa, tunatangaza ubingwa mapema bwana. Tumecheza mechi 2 tumedraw, na ile mechi sijafunga. Tulienda kucheza Kigoma, sijui kama nani na nani Kigoma, tumedraw, tumerudi tukaenda kucheza sijui kama wapi, tukadraw tena na sijafunga, na tukaenda kucheza Dodoma, mechi ya Mbundo alifunga goli nzuri yeah. Na hapo baada ya mechi 4 sasa ndio nikarudi, na hapo tulikuwa kwenye mbio ya ufungaji bora na George Mpole, na mimi nimefanya mechi 4 sijafunga, na yeye kacheza mechi kafunga kanizidi, unaelewa.
Bora George kafunga.
Yani ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu ushindani ulikuwa mkubwa, yeye akicheza na anafunga na mimi nikicheza huku nafunga. Na msimu wa pili ni mwanzo wa ligi. Nilianza ligi vizuri lakini kafika katikati pale nikadraw.
Ukadraw. Kaja mwishoni nako huko.
Yani nikacheza mechi 5 hivi sijafunga. Yani kelele ikaja tena nyingi sana. Nini alafu mechi ya 6 na Singida nikapika trick. Ya, nikaendelea ule moto nikamaliza tena vizuri.
Ile ya mechi za mwishoni zile mnamalizia ukahisi kama shughuli ishaisha.
Unajua kwa sababu mimi ni mchezaji ambayo tangu nimefika Yanga nimecheza mechi nyingi sana.
Au ilitokea nini? Yes, kweli.
Na ukichanga na shirikisho tumefika paka finali. Tumeenda mechi ya Singida nusu finali ya FA. Ukiangalia ile mechi mimi ndio nilifunga, nilikuwa bench.
Yes.
Yani nilichoka sana. Yani nilifika kipindi ambacho yani kipande kitandani hivi hata nizi nimekaa hapa na nasinzia hivi nalala. Yani niko hoi na unatakiwa kucheza, unaelewa. Nikamwomba kocha sasa, hii mechi natakiwa nipumzike. Yani nikipumzika nikiona matokeo sio mazuri.
Aingia kuwasha.
Kweli nikaona matokeo sio mazuri, nikiingia pale mimi Musonda Kisinda toka Kiwasha pale nikafunga goli mwishoni kabisa, nikapeleka timu yangu finali nini Tanga. Sasa baada hapo tumebaki na mechi 2 za ligi na mimi natakiwa kwenda na timu taifa.
Mbili za ligi. Timu ya taifa.
Sasa nikaongea na viongozi na coach Nabi na coach Kazi, nikamwambia na wao wenyewe wameniambia umecheza sana, pumzika upate nguvu ya kwenda kucheza timu taifa.
Timu ya taifa.
Bwana Saido kafunga magoli 5 basi. Kazi ipo. Nikachukua simu yao nikampigia kocha timu taifa, nikamwambia kocha, natakiwa niende nicheze mechi ya mwisho. Natakiwa nicheze mechi ya mwisho kwa sababu tunaanza kukimbizana sasa, ya natakiwa nicheze nikifunge pale.
Race pale.
Na hizo chukua nini kiatu. Kaniambia sawa, baada ya mechi unatakiwa kurudi Dar na kusafiri usiku ule ule. Ndio pressure ikaongezeka tena.
Kulikuwa na pressure hapo.
Sasa bwana mimi nimechoka, mbona tena nirudi tena mazoezini?
Saido analeta tena mambo yake. Alikuwa wapi siku zote?
Nakwambia mpaka nilimpigia simu nikamwambia babu, vipi?
Vipi?
Babu unataka chapati nini? Babu mbona hivi bwana unanisumbua? Asi bwana unaelewa tu ni asi okay. Mechi ya mwisho tukapambana na yeye akafunga na mimi nikafunga kule, tukalingana magoli, na hapo mimi nikarudi Dar es Salaam, nikasafiri nikaenda timu ya taifa na sijacheza finali ya FA.
Kwenda timu ya taifa, yes. FA, lakini timu ilishinda. Nani unamisi Young Africans?
Ilishinda.
Kama zako. Kuna kitu pengine unakimisi.
Wapo wengi marafiki zangu, lakini Faridi Musa naongea naye, Bakari, ndio watu ambayo tukiwe kambini tunakula kwa pamoja, tuna sehemu yetu tulikuwa naikaa.
Akisema
Hii sehemu mimi, Mauya, Bakari, Faridi na na Aucho.
wazee wa kambi Aucho.
Pale tunapiga story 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 pale, tukimaliza pale kila mtu anaondoka. Yani ni marafiki, tushatengeneza undugu, unaelewa, tunawasiliana, tunapigiana simu, bwana vipi, unaendeleaje? Okay.
Unaona sasa hivi ligi ya Tanzania inavyoendelea?
Yani kila mwaka ushindani unaongezeka, na msimu nimeona tena ligi tena inakuwa tena nguvu. Yani wakiendelea hivi Tanzania itapanda sana.
Kwenye vile viwango.
Yeah, itapanda. Leo kuna timu mbili za Tanzania zinacheza group stage ya klabu bingwa. Yani mwakani kama Azam na hataongezeka, sijui kama Singida, unaelewa, yani itasaidia timu. Unaona kwa mfano kama hivi Misri, timu ni nne yote inacheza group stage. Yeah.
Shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Nani sasa hivi kwenye usajili, acha wale uliocheza nao, waliosajiliwa Yanga, unasema hapa chuma.
Wale
Waliosajiliwa wapi?
Tuachane na Yanga au Wa Yanga wapya.
Hawa wachezaji wa Yanga.
Kuna mkongomani pale Max Nzengeli, ya kuna anaitwa nani? Pacome.
Pacome.
Ya Pacome ya na yeye mchezaji mzuri, na kuna fullback wa kulia, ya na yeye mchezaji mzuri.
Sawa, Fiston, ukiwa hapa vitu gani unapenda kufanya kwa upande huu sasa wa timu yako ya Misri? Pengine hakuna marafiki wengi, hakuna washikaji wengi, ndio kama hivyo lugha ni tatizo, wao wenzako wanaongea Arabic.
Yani mimi hapa yani kila siku nafanya sijui kama vitu viwili tu. Kila siku vitu viwili. Yani hapa nikitokea nyumbani kwangu naenda mazoezi, kimalize mazoezi narudi nyumbani, siendi popote. Naenda kucheza mechi narudi nyumbani. Taenda wapi?
Watu wanakufahamu kwa ukubwa ule tofauti na Tanzania.
Ya, kuna watu, unajua Misri ni nchi ambayo watu wanapenda mpira. Kwa sababu makombe nyingi iko hapa.
Yes.
Timu taifa yao wana makombe nyingi, Al Ahly makombe mengi. Unaelewa? Yani kuna siku ambayo nilienda mall.
Yes.
Kwa vitu ambayo nilikuwa natafuta, ninunue vitu vya nyumbani vidogo vidogo. Nikiingia hivi, unaona mtu anakuja ananiuliza Maili, wao wananiita hivyo Maili. Anakuwa anapiga picha, anaondoka, anapiga picha, anaondoka. Wapo wanajua mpira na wanafuatilia wachezaji wao.
Sisi ni people, tutakutana. Ukasema asante sana Mario.
Fundi sana Mario.
Mario?
Mario? Fundi sana. Sijui kama alipata ile akili ya kufanya ile nyimbo. Unajua kwa nini nilipost hivyo? Siku ambayo draw inafanyika sisi na ya AFCON, sisi tulikuwa timu ya taifa Spain. Tuenda kucheza friendly match kule. Nimefika leo, siku ambayo nimefika ndio siku ya draw, nimefika usiku. Kocha akaniambia chukua karatasi na peni, uandike timu yako unapenda ukutane nayo AFCON. Wa kwanza nikaanza na Zambia.
Cha Mwamba Lusaka.
Wa pili nikaweka Tanzania. Wa tatu nikaweka Senegal. Na sisi wanne. Nikampa karatasi. Sasa kipindi ambayo wanafanya draw nikaona Zambia si.
Wa kwanza kaja.
Wa kwanza Zambia kaja. Sasa nikaanza kumuita mwingine, njoo njoo njoo. Tanzania. Ati takutana tu.
Kwa nini ulifanya hivi? Ulifanya hivi?
Hivi? Kwa sababu nimefurahi, nitakutana na marafiki zangu.
Hapana.
Nitakutana na marafiki zangu na kitawaka.
Eh?
Tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuepushe kwenye majira, tufike mwezi wa kwanza tuko vizuri na kitawaka.
Yes. Waambie lolote Fiston, wale ambao wanakuombea mazuri kwenye soka lako, lakini namna ambavyo unaishi hapa maisha yako huku, na wale wote ambao wanapenda wafanikiwe kwenye career ya mpira, kwa sababu pengine una vingi umepitia, unavifahamu, lakini vipo vingi mbele unatamani vitokee kwenye maisha yako pia ya soka.
Mimi nawaambia wale watu ambao wanapenda nifanikiwe, niendelee kwa moto ule ule, waendelee kuniombea, waendelee kuniombea kwa sababu vitu ni vingi sana. Mimi nimepitia vitu vingi, vitu vingine siwezi kuongelea hapa, na najua kwa vyote Mungu ndio anapanga.
Yes, kweli.
Mungu ndio anapanga, na mimi naamini ya kwamba season yangu itakuwa nzuri na atafanikiwa.
Yeah.
Na mimi naomba mashabiki wangu wa Tanzania, sehemu mbalimbali, Kenya, kwa sababu nina mashabiki hata Kenya, Uganda, Burundi, sijui kama wapi, sababu naona message wananitumia, wengine wananipongeza, wengine wananiombea, Mungu aendelee kukubariki.
Kweli.
Na mimi nawaambia waendelee kuniombea, na mimi nitaendelea kupambana, na nadhani season itakuwa nzuri sana.
Season itakuwa bora.
Itakuwa bora, na natafuta lengo langu kabisa nichukue ubingwa na Pyramid. Unajua kila mtu anakuwa na bahati yake.
Yes, kweli.
Unajua kuna wachezaji wengine unamsajili kwenye timu hivi na bahati yake timu inafanikiwa.
Inafanikiwa.
Yeah. Kwa nini naongea hivyo? Unajua mimi ni msimu wangu nimefika Pyramid na tumeingia group stage.
Group stage kwa mara ya kwanza.
Haijawahi kutokea kwa mara ya kwanza, unaelewa. Na kwa sasa hivi tunaongoza ligi. Yeah.
Tulia pale.
Pale tumetulia.
Safi. Hamna janja, hamna nani.
Tumetulia. Yaani tunashinda mechi zetu moja moja, tunatulia, moja tunatulia.
Unatulia.
Unaelewa. Na watu ambayo wanaendelea kucomment ya kwamba utafeli, utafanya nini, utarudi, utafanya hivi au utafanikiwa wewe, sisi njoo tulikunani, tulikupandisha, tulifanya hivi. Sasa vyote navijua, naviona, navisoma. Unaona hata hivi naongea Kiswahili sio kizuri.
Kizuri.
Yani mimi sasa hivi mbongo.
Ila Fiston na maneno mengi ya Kiswahili sana ambayo unayafahamu, unayajua jua. Lakini hapo umegusia kuhusiana na AFCON. Mtakwenda kukiwasha haswa.
AFCON nimesema Mwenyezi Mungu atuepushe kwenye majira, tukue vizuri na tukutane AFCON. Tukutane AFCON. Unajua Mario fundi sana. Ile nyimbo sometimes naweka hivi naisikia vizuri. Kumbe sisi sio milima. Tutakutana. Tumekutana AFCON na ni furaha kukutana na marafiki, tulicheza nao pamoja na niliona Alikamu aliposta baada ya aliniomba ile video nilikuwa nafanya hivi, alafu baadaye aliposti nani, Bakari Dickson na Baka. Kasi hawa ndio wata
Hao ndo umemtaja Bakari Nondo, Dickson Job na mwenzao. Hao ndo defender ambao walikuwa wanaulinda ukuta wa Young Africans. Unakwenda kukutana nao ni ngumu kiasi gani pengine?
Tunajuana sisi wote.
Mnajuana? Unajua namna ya kupita kwa wale watatu.
Tunajuana vizuri. Na wao wananijua.
Kwa huyu tukimzuia hivi tunawin. Kwa hiyo itakuwa
Yeah. Unajua mimi timu taifa mimi sianzi.
Yes, kweli.
Yeah, timu taifa mimi naanzia nje. Kwa sababu sisi tuna wachezaji wakubwa. Wanacheza ligi kubwa Ulaya, kuna Bakambu Cedric, kuna wengi wapo. Mimi naanzia nje. Yaani nikiingia kipindi cha pili kinawaka.
Unaonea?
Kinawaka. Kinawaka. Wale wote watatu marafiki, tunajuana.
Yes.
Mimi nawajua na wao wananijua. Kwa hiyo itakuwa nzuri sana, lakini ile kundi yetu ile kuna nchi itatoka na pointi moja.
Fisto.
Sijui.
Ni nchi ya Chama na Musonda, nchi ya kina Bakari. Maana pale yule wa juu pale hata tumhesabu hiyo tunamwacha.
Watafutane kule kule. Sisi tunamhesabia sisi wa Kongo kwa sababu tunatakiwa kulipiza kisasi.
Ah, nyinyi mna kisasi.
Naye. Yaani sisi hatuangalia kama alicheza nusu finali ya kombe ya dunia, ila haitone sisi.
Morocco nyinyi mna kisasi naye.
Tuna kisasi naye. Tulikosa kwenda kucheza kombe la dunia kwa sababu yake.
Kwa sababu naye akacheza nusu fainali.
Yeah, sisi hatuangalia kama ya mechi nzuri.
Ah, bonge moja la mechi. Tunakutana wapi hiyo? Ivory Coast.
Tunacheza, tunakutana kule Kitawaka.
Kitawaka.
Lakini nchi nyingine ikimaliza na pointi moja, ile sio mambo yetu. Kila mtu apambane.
Kuna kama kuna nchi unaisemea sana.
Tuko wangapi?
Mpo hawa. Kwa kuna mtu atamaliza na pointi moja. Ataipata kwa nani hapo?
Sijui.
Maana pale ni mechi moja tu unafunga hesabu.
Sisi tunaanza na Zambia sisi, mechi ya kwanza. Mechi ya pili Morocco.
Unakuja kumaliza nao.
Tunakuja kumaliza sasa na Tanzania.
Na Bakari.
Sasa tunaona ile mechi ya mwisho. Mechi ya kwanza tushashinda, mechi ya pili tushashinda tena.
Unakuja kufunga hesabu.
Sasa ile mechi ya tatu ile ndio wanakuwa wanachezesha wachezaji ambao hawakucheza mechi mbili za mwanzo. Wale
Wanakuwa na hasira.
ndio wabaya.
Yes, wanakuwa na hasira.
Wale ndio wabaya.
Wanakuwa na hasira sana.
Ndio hivyo, lakini mimi furaha yangu kubwa ni tumecheza Tanzania timu moja na tunaenda kukutana tena mashindano makubwa ya Afrika. Unaona, ndio furaha yangu. Yeah, ndio furaha yangu, yani itakuwa vizuri sana.
Lolote kwa ndugu zako hao wa Young Africans na timu yako ya zamani?
Unajua mimi sehemu zote ambayo mimi napita, kuna mtu mmoja alinitumia message, sijui kama shabiki wa Yanga au wa Simba, sijui. Kasemaje, Mayele ana akili sana, anatengeneza mazingira mazuri Tanzania, huku ameenda kama mambo sio mazuri arudi. Sio hivyo. Mimi napenda kuishi na kila mtu vizuri. Na hata ile Tanzania kuna watu wengine wamenifanyia vitu vibaya na mimi nimewasamea.
Sawa.
Yeah, nimewasamea kwa sababu sisi wote ni binadamu, tunakosea. Kuna sehemu ambayo na mimi nilikosea, kuna watu ambao walinisamea na mimi nimewasamea. Sio kusema natengeneza mazingira au ni kuna nchi nyingi sana Afrika leo, hata leo nikitoke Pyramid, kuna nchi, kuna Morocco, kuna Tunisia, kuna nchi nyingi na mimi naweza kwenda kucheza. Sio kusema huku nikitoke hapa yani lazima, sio lazima, sio lazima nirudi Tanzania, hapana, sio lazima.
Nirudi. Sio lazima.
Naweza kurudi hata kwetu nyumbani kwetu, nienda kucheza Mazembe.
Na au karudi Maniema.
Nikarudi Manyema.
Hivi ni kweli ulikuwaga kwa mkopo wa Yanga kutoka kule?
Unaingia tena mambo ya mkopo.
Kwa hiyo unataka ukarudi huko.
Na yani timu nyingi sana, sio lazima nirudi Tanzania kwa sababu Tanzania yo ipo na timu zote zile zipo.
Watu wanaweza kusalimia.
Unaelewa? Yeah, naweza kurudi kutembea, kusalimia watu sababu nina shatengeneza undugu watu wengi sana pale. Narudi nawaona, nawasalimia nini. Natembea naenda hata Mlimani City, naona watu nini warembo.
Ule kitambaa cheupe.
Sijui ni wapi.
Huko juu hujai kufika.
Mimi Tanzania shawahi kuingia.
Huyu anayeshoot hapa anakaa maeneo ya huko.
Mimi Tanzania shawahi kuingia sehemu moja. Alafu ile sehemu niliingia ni club. Niliingia msimu wa kwanza tulichukua ubingwa.
Ah, panaitwa Kidimbwi.
Yeah. Yani kutoka pale sijawahi kuingia, sijawahi Asi mimi mwenyewe niende. Enda wapi bwana?
Kumbe upajua.
Kidimbwi najua kwa sababu nilienda na timu.
Ile msimu mmoja.
Tulichukua ubingwa, nilikuwa na kina Manara, kina Engineer, tulikuwa nao wote pale, tukafurahi, kila mtu karudi nyumbani. Unaelewa? Sasa hii mimi ni Mlimani City, naenda bichi na watoto Mlimani City, naenda na familia au naweza kutembea mwenyewe kwa sababu shuno pale Mlimani City kuna warembo warembo wanakuja kuja pale.
Ndio mbele na familia.
Naenda na familia, tunaona macho lazima
Yaone.
yaoneone. Shuno Tanzania mmebarikiwa. Tanzania mmebarikiwa. Kuna unajua sisi mpira tuna stress muda wote, yani sometimes lazima na wewe unaona vitu vizuri unafurahi.
Ila kuwapo wengi. Misri. Rangi hizi.
Utaona wapi huku Uarabu? Hawatembei mchana, wanatembea usiku.
Usiku ndo utoe.
Na mimi mwenyewe usiku sitoki. Utaona wapi? Yani macho yangu hii ina ndini.
Fiston, tuteteme, tumalize.
Tutetema tena? Yani kweli
Watazamaji wa Ayoma wamemisi kuona ukitetema kusema kweli.
mumenimisi kweli. Mpaka niteteme tena.
Watazamaji wa Ayoma TV ni wengi pengine walikuwa wanatamani kuona kwamba Ayoma siku akienda Misri pengine Fiston atazungumza kitu tutamuona.
Ya, mimi Watanzania wakija, nimekwambia kesho taenda kuangalia mechi ya mnyama. Ya, taenda kesho. Yani taenda kuwasapoti, sio kusema mimi nimecheza Yanga siwezi kwenda kusapoti Simba. Mimi shatoka kwenye ile dabi ya Kariakoo. Niko sasa kwenye dabi ya Misri. Naenda kumwangalia mpinzani kule. Lakini na wasapoti nini? Mnyama mwingi.
Unaweza kuimba?
Sijui nyimbo.
Unasikia sikia.
Mimi nasikia tu mnyama mwingi, mnyama mwingi. Yeah. Sikia tu.
Sawa, tumalize jambo letu.
Na wewe unajua kutetema?
Sijajua kama najua sana lakini nakuonaga tu.
Unatetema kimoyo moyo.
Mimi.
Pascal Kapombe alikuwa anasema hii style ya Mayele hata kama uipendi utaipenda kimoyo moyo.
Sawa.
Unamjua Pascal?
Yes.
Okay.
Mtangazaji.
Mtangazaji.
Anasema utaipenda kimoyo moyo.
Lakini mwanangu sana ni mpenja.
Tunapasha.
Nimeumisi sana. Fiston Kalala Mayele. Twende moja. Kumbe unajua. Alafu
Tunashukuru sana.
shukrani sana, nimefurahi sana leo nimepata nabati ya kuongea na Watanzania kupitia nini?
Ayoma TV.
Ayoma TV.
Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera yuko Jackie Kivoice. Tulikuwa tukizungumza na FISTON Mayele kuhusiana na masuala kadha wa kadha ya soka, namna ambavyo anaendelea kuboresha karia yake, lakini kwa sasa yuko hapa Misri na anakipiga katika timu ya Pyramid FC. Malengo umeyasikia aliyosema, lakini yeye mwenyewe ndoto zake zaidi. Endelea kutazama Ayoma Media, tunakupenda sana.